Yes, bwana, ni siku nyingine tena katika trending za kibabe. Au sio bwana? Hii ni Manara TV. Mimi naitwa Janjizi, sipo peke yangu hapa, nipo na ndugu yangu kabisa Mtumbadi.
Yes, unyama ni mwingi, unyama sana.
Mkaa.
Naitwa Hot Tiger TZ kutoka Manara TV bana, tupo GSM Sports. Nadhani umeona nina kiatu hapa. Unyama kama huu unapatikana hapa GSM Sports.
Oji.
Yani ukija hapa kwa bei ya Kitanzania kabisa unapata kiatu kama hichi na viatu vingi sana ambavyo vipo sehemu hii. Nadhani kwenye background pale unaona viatu vingi sana vya kike, vya kiume, lakini pia tumevalishwa miwani mikali na
Oh. Bwana, hawa jamaa wanaitwa Clear Optics, wako hapa Salamanda Tower, ground floor kabisa pale. Unapata unyamwezi mkali kama huu hapa kwa bei nzuri kabisa, una enjoy. Bwana, bila kusahau tunaenda kuanza pindi letu hili hapa kwa kuangalia trendi zote ambazo zinapatikana hapa Bongo 255. Tunaenda break fupi, baada ya hapo tutajua tunaanza na nini Bongo, au sio?
Yes.
Bwana, trending za kibabe tunaanza hapa Bongo, matukio ambayo yanafanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Bila kupoteza muda, ndugu yangu Hope Tiger TZ, kuna tukio ambalo linamhusisha bimdada wanamuita Nifa. Bwana Nifa bwana, juzi jana naye alikuwa Ikulu pale mjengoni kwa ajili ya sherehe fupi ambayo Yanga walialikwa kwa ajili ya kupata msosi na vitu vingine kama hivyo. Diarra alikuwepo pale, alipiga naye picha na mambo yakawa fresh kabisa. Kitu gani ile Nifa ni kawaida, sio kwamba ile kwamba nini, lakini amefika Ikulu. Kitendo mpaka kufika Ikulu, nadhani nini siri ipo hapo?
Mi nadhani Nifa sio mtu wa kawaida. Kwanza ni mfanyabiashara ambaye ana umri mdogo, lakini amefanya vitu vikubwa sana. Kila mtu anafahamu, ana duka lake kubwa tu lipo pale.
Of course.
Nani tufanye promo. Hajalipia hii promo. Yes, ana duka lake.
Lakini ana duka fresh kabisa.
Yeah, ana duka. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona ni kijana lakini bado anapambana. Kwa hiyo mtu kama yule kwenda Ikulu ni yani kwangu mimi naona ni sawa tu, ingawa mitandaoni watu wamecomment Nifa na nini.
Japo kuna watu wamecomment bwana Nifa nini ile Ikulu.
No, kama unahisi hebu jilinganishe wewe na Nifa alafu uone. Yani mtu ambaye anahisi kwamba anaweza akacompete na Nifa, ajilinganishe afu aone.
Hapo imekuwaje?
Nifa ni mdogo sana. Juzi amesherehekea sio alikuwa na miaka 23.
Yeah, of course.
Ni mtu mtoto.
Ile kitu mtu anaweza kaona ni aje, lakini Nifa ameanza kujitafuta first year wakati anaanza chuo ndio alianza harakati.
Mtoto mdogo. Yeah. Kwa UDSM pale.
Ilikuwa UDSM.
SGMC. Yes, lakini pia Nifa ni shabiki mzuri sana wa Yanga na hilo yani liko wazi kabisa. Kwa hiyo kupata fursa kama hiyo ni kawaida yani naona ni kitu kizuri kabisa. Na vijana wengine tunaomba Mama Samia aendelee kuangalia. Na mimi siku moja usikia Hope Tiger TZ, yeah, amepata fursa kwenda Ikulu pale, yeah.
Ikulu pale ni nyama mwingi. Yes, bwana, kitu ambacho pia nimekiaddress ni kwamba kuna picha ambayo amepiga na Diarra wakiwa Ikulu pale, lakini picha fulani ambayo quality yake sio ile sana. Watu wakasema vipi tena Nifa ana simu kali? Ni simu yake au unahisi kuna namna imefanyika mpaka picha ile imepatikana?
Na kwanza sidhani kama kuna uwezekano wa kutumia simu yako Ikulu hapo kupiga picha.
Au ile pia, au tuseme ni mpiga picha ndani au imekuwaje ile picha inavyoonekana?
Hapo sijajua mazingira halisi ya hiyo picha. Unajua Bongo tunajaji vitu lakini hatujui, na hisi ni stay comment hapo.
Au ilikuwa chap chap?
Nadhani hata uharaka, unajua kulikuwa na watu wengi, yani mpige picha unawaza mpige huyu, mpige huyu, mpige huyu. Nadhani huo uharaka ndio umesababisha vitu kama hivyo. Unaelewa kwenye tasnia yetu hii, yani ukiwa na kamera kali sio nini, lakini kama ni kitu cha chapu hujaweka settings vizuri, unaweza ukatoa kitu kibaya na watu wakajaji. Lakini nimeona sana watu wanajadili kuhusiana na hiyo picha. Lakini Diarra pamoja na Nifa alisema atampa zawadi.
Bwana jana.
Unahisi zawadi ameshampa au ni nini? Kwa sababu washakutana na mpaka sasa Nifa hajatangaza. Unahisi wamepeana kisirisiri labda?
Unajua bwana, vitu ni vingi sana, muda ni mchache, lakini tutajua kama kuna kitu ambacho kimeendelea. Jana walikuwa wote mpaka wamepiga picha, hatujui nyuma ya pazia mpaka wameondoka, labda nyumbani, labda walirudi wote, labda kuna zawadi walienda kupatiana somewhere na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi naamini kitendo tu cha Nifa kuwepo pale na kupiga picha na Diarra, kuna maongezi fulani pia ameongea, huenda pia humo ile swala la zawadi nalo limewekwa kati huko, lakini nadhani kuna kitu ambacho tutakijua zaidi. Ngoja tusubirie zawadi ambayo huenda jamaa amepewa, tutakuja kujua tu kama ni pesa au ni vitu vingine.
Yeah. Hapo hapo kwa Diarra, baada ya kwenda kukutana na Diamond Platnumz pale, alikuwa na kiatu. Hicho kiatu kimejadiliwa sana na Wabongo.
Buti fulani hivi.
Unajua Wabongo bana, kiatu kimepauka, sijui nini. Alafu baadaye sasa wajuzi wa mambo wakaja akasema kwamba oh, hichi kiatu sio kwamba kimepauka. Yaani ndio fashion yake hiyo.
Of course.
Unazungumziaje Wabongo ambao wanapenda yani Kujaji vitu na afu hawajui vizuri mambo, wakati kiatu ni cha bei kabisa. Wewe unawaambia nini Watanzania wa namna hiyo?
Unajua Bongo bwana ndio sehemu ambayo ukifanya kitu afu kikipewa nafasi kinaweza kikakua bila hata wewe mwenyewe kujua.
Yeah.
Unajua watu walienda mpaka kugugo bwana kwamba kile kiatu hivi kinapatikanaje na vitu vingine, lakini baada ya kugugo watu ndo wakajua kwamba bwana kumbe sio mpauko.
Sompa huko.
Kile kiatu ni OG kabisa na bei yake walivyo Google wenyewe wataalamu wa mambo hayo wanakuambia ni zaidi ya 300,000. Yaani 300,000 dukani unakipata kile kiatu. Kwa hiyo sio kiatu cha kawaida kama watu ambao mezani Kariakoo tunaingia chimbo nini 50,000 30,000 unatoka na njunga kama hiyo, lakini harakati zimekaa fresh. Mimi nadhani tutoe nafasi kwa vijana kutoa comment, lakini mimi naona ni kiatu kizuri tu, buti fulani hivi, unajua lazima utafute kidogo namna ambayo ni OG sana.
Yeah. Okay, kuachana na story hiyo, kuna story nyingine ambayo ina make headline sana. Mose Iyobo pamoja na Masha Love. Inasemekana kwamba watu hao wanatoka kimapenzi.
Oza, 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 oza.
Wewe hii story baada ya kuisikia, yani kitu gani kiliingia akilini mwako? Ulihisi kwamba kuna siku Mose anaweza katoka na Masha Love, kwa sababu tunaelewa kwamba Mose Iyobo mtu wake alikuwa nani?
Ilikuwa ni Ezekiel kipindi hicho, lakini baada ya kusa pale take cover nini mambo yakabadilika.
Alikuwa Aunty Ezekiel. Je, Je, umewahi kufikiri kwamba anaweza katoka kwa huyu anti akaja kwa Masha?
Unajua Masha Love ni mtu ambaye ana maisha yake ambayo wengi wanayajua tu. Yaani akiamua kufanya kitu chake basi anafanya bila kuangalia nini kitatokea hapo mbele, na maamuzi yake binafsi ambayo yeye anayazingatia sana. Lakini pia ukija kwa mtu kama Mose Iyobo, kuna namna fulani, muda mwingine anakuwa mpole, kuna muda mwingine anakuwa mkali, alafu muda mwingine anakuwa neutral sana. So ukija kuna mahusiano yao bwana, kiukweli huenda kweli kuna jambo ambalo linaonekana, kwa sababu kuna interview fulani ilifanyika alafu ikaonekana Masha Love mpaka wallpaper pale ya simu yake amemweka Mose Iyobo pale.
Ameweka Mose.
Lakini pia kuna story nyingi ambazo zinaendelea kwamba huku na huku, lakini kwa upande wangu ili penzi tulibless kama litakuwa na mwanzo mzuri.
Au sio? Hapo Esma Platnumz naye aliandika akasema, "Hey, jamani nyie, huyu na huyu sasa hivi wanatoka."
Tuone. Of course ndio comment ambazo tunazizungumzia hizi.
Itakuwa kweli kwa sababu Esma ni mtu ambaye yuko karibu sana na ile familia, kwa hiyo huenda ni kweli.
So unajua Masha Love na WCB akitoka nyumbani anaenda mwenyewe anakuambia bosi wake ni Zuchu. Kwa hiyo hata muda mwingine akienda kupata chakula labda na harakati nyingine, huenda kuna maongezi ya siri, bwana shemeji vipi, kwa hiyo huenda kuna jambo, lakini all in all to bless tuone. Unajua Bongo ndio uzuri, unaleta jambo lakini hata litakavyoisha bado litarudi mitandaoni. Mmelianzisha kimitandao, tutalimaliza kimitandao, afu tuone imekaaje.
Yes, story nyingine ni kuhusiana na Lunya. Lunya alifanya interview pale, akaulizwa ulizwa maswali ya kichokozi, si nini.
Young Lunya, Nguza, kichwa kina vitu vingi ila manesi sikupendi, shoga zako.
Katika interview hiyo alifunguka pia kuhusiana na uhusiano wa Marioo pamoja na Mimi Mars.
Mimi Mars, mtoto wa Chuga, Chuga Queen.
Aha, sasa tangu zamani kuna watu walikuwa wanasema watu wana date, wengine wanasema hawadate. Sasa kwa mujibu wa Lunya, wewe unaamini watu hao wana date au hawadate?
Unajua interview ya Lunya ambayo alikuwa anazungumzia pale ni kwamba maneno yake sikumbuki ni yakoti vizuri vipi, lakini naweka tu katika cycle ambayo ni nzuri. Alisema kwamba unajua Mimi Mars alikuwa ni mwanae sana, lakini baada ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye anazungumzika ni Marioo, uhusiano wao ukapungua. Unajua mtu kishakuwa na mahusiano hata kidogo mazingira ya wana kidogo yanapungua. So ile ukaribu wa Young Lunya na Mimi Mars ukapungua kwa sababu alikuwa na hivi, na ukizingatia pia amefunguka, yeye ndo alikuwa anamwandikia nyimbo Mimi Mars kwamba mistari nini, kwa hata studio muda mwingi alikuwepo, lakini baada ya hapo mambo yakawa yamejiachia.
Yanapungua.
Lakini sasa hivi anasema pia at least ukaribu umeanza kurudi kwa sababu yale mahusiano hayapo.
Wameachana. Kwamba sasa hivi Toto Badi yupo na Paula.
Toto bado ipo na Paula, oh, Paula
Subiri wale nikikutana nao ndo wapiga hata mawe.
crush wako yule, mmeishi wapi? Kaza mdogo wangu, tafuta hela na vitu vingine kama hivyo. Mimi mwenyewe kuna mtoto namfukuzia hapo, sijui nikaishi kwa Vichamzi.
Abi atakufunga yule mtoto yule.
Vichamzi atanifunga.
Sema kavuka nani 18 bana.
Yule nani?
Sema miaka 20 amesherehekea juzi juzi.
Uone nani zake, nitatafuta hela alafu tuone mambo yanakuwaje.
Au sio? Yes, mpaka hapo hatuna la ziada. Tupo GSM Sports hapa kwa udhamini mkubwa kutoka hapa, lakini pia Clear Optics wanatudhamini kabisa. Janjizi, zungumzia kidogo kuhusu viatu alafu zungumzie na miwani.
Miwani mikali. Bwana, swala la viatu hapa kama ambavyo unaona background ambavyo inaonekana hapo, viatu ni vikali sana. Yaani ukisikia Puma OG basi ni hapa, ukisikia Adidas OG basi ni hapa. Mambo ya Anta na vitu vingine, zile brandi kubwa kabisa ambazo unaweza kupata viatu OG. Lakini sio viatu tu, kuna sehemu nyingine sports, yani kama vile t-shirt kali za kimichezo, unapata zako track nini, bukta zile nini, yani vifaa vyote ambavyo vinahusisha michezo basi GSM Sports ndio sehemu yake. Lakini pia kwa miwani mikali, Clear Optics ni mwana ambaye anahusika na hili jambo hapa. Salama Tower, ground floor kabisa pale. Unapata miwani mikali kama hii hapa na unapoa kinyamwezi kabisa. Tumemaliza trending za Tanzania, tukirudi ni trending za Afrika. Break fupi, alafu tuna back.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Jan Jize mwenyewe.
What up, what up, what up, what up?
Yes, hii ni trending za kibabe, kipindi namba 1 Tanzania. Ni ukizungumzia kipindi bora cha entertainment, basi unazungumzia trending za kibabe. Tupo GSM Sports, Clear Optics ndio wadhamini. Yes, leo kwenye trending za kibabe katika level ya Afrika kuna kitu gani?
Yes, bwana, Afrika kuna mambo kadhaa ambayo tunapita nayo, lakini moja ya issue ambayo ipo huko mitandaoni na inaongeleka sana ni kuhusiana na bwana mkubwa Davido. Davido Obi.
Obio.
Mtu mbadi sana. Unajua mimi naweza kumtambua kipindi kile, ndio niliweza kumfuatilia sana kipindi kile number 1 na Diamond remix ila kati inatoka.
Yeah.
So jamaa anafanya vizuri sana sasa hivi, ametoa albamu yake ambayo inaitwa Timeless, lakini pia kitu ambacho kinafanya anakuwa zaidi ni kwamba anaendelea kutrendi katika mitandao ambayo inazingatia mziki huko duniani. Hapa nayoiongelea Spotify. So Spotify imetoa chati zile ambazo zimeenda viral zaidi kwa nyimbo kadhaa ambazo zimetoka, lakini bwana mkubwa Davido yupo ndani pale nafasi ya 68 US. Oa, unajua ni mbele hiyo.
Yeah, US charts yani, So
Sio hiyo sio Afrika. So na ukiwa unafuatilia ile chati ni kwamba utaona mshale ule unakuonyesha kwamba inaendelea kupanda, sio kushuka.
bado inapanda yani, bado inapanda.
So jamaa anafanya vizuri sana, ngoma ambayo ipo pale inafahamika kama Unavailable. Unajua ndio ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye album hii. Kuna ngoma nyingine kama Kante na vitu vingine, lakini Unavailable bwana, hasa bongo unajua wanaimbaje? Ah, maona bele.
Hivi pale ndo natamka ana hapa. Sasa ila
Ah, sio kile lakini ki Nigeria. Ukitamka hata Zuchu nimeona ameposti kuna status, kuna Insta story yake kwamba ukiwa Nigeria kule au Mambele watu wanakuambia ni available. Ukija Bongo ni Amona Bele. Mimi mwenyewe naimbaga hivyo, kwa hiyo mwisho wa siku tunaishi nayo na vitu vingine vinakaa hivyo. Lakini tofauti na hivyo pia kuna engo nyingine bwana, nimeona ametoa nani pale
Yeah. Ametoa nani ratiba ya tour ambayo ataifanya USA.
list ya tour yake, tour.
Yes, kuna miji pale kaorodhesha. Of course ni kitu kikubwa.
Na kitu ambacho nakumbuka pia katika ile list yake ni kwamba itaanza Julai 1 pale, nikiwa namaanisha tarehe 1, ambapo kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba ataanza Washington DC, ataenda kukiwasha pale, tunasubiria kaorodhesha. Lakini nyingine ambayo naikumbuka ni tarehe 15 hiyo hiyo Julai atakuwa pale Toronto. Atafanya makubwa sana. So tuendelee kusubiri na vitu vingine vitakuwaje, kwa sababu kuna watu washavunja marekodi huku nyuma kina Burna Boy na vitu vingine so Davido naye ameorodhesha pale, lakini hata maukumbi ambayo ameweka ni makumbi makubwa makubwa kiasi kwamba inabidi ajipange, lakini kutokana na hii ngoma Mona Bele anaweza kavunja rekodi na vitu vingine vikawa fresh kabisa.
Yeah, bana boy yule kila siku anavunja yule. Tuone Davido ata. Yes. Lakini pia kuna story ya Asake. Asake atafanya pale tamasha lake O2 Arena.
Ah, bwana, wa Nigeria, sema Nigeria kuna kitu hivyo mwanangu.
Ametoa ratiba. Wako noma sana.
Mimi mpaka muda mwingine akaa nasema Bongo vipi, tunafeli wapi mwanangu, mbona kama ile.
Yeah.
Kwa yeah, of course mwezi wa 8 ule O2 pale.
Kwa naye atafanya mwezi wa nane, mwezi wa 8 August pale atafanya show.
Watu washavunja rekodi zao pale, ujue rekodi zimevunjwa pale.
Yani ukitaka kuona watu wako makini na masuala ya muziki, angalia sasa hivi ni mwezi wa 6. Show anafanya mwezi wa 8. Kwa kuanzia hapo sasa watu mtaanza kununua maticket, mapromo, si nini.
Lakini
Mwisho wa siku mtu anakuja kujaza, mnashangaa. Hey, mnashangaa nini wakati watu wanalia?
Ya, inakuwaje tena?
Sasa hapa Bongo unategemea unafanya kesho show alafu ndio utangaze. Lazima upate watu watatu. Kwa hiyo tuige pia promo ni kitu cha msingi.
Of course Bongo inabidi tujifunze kitu. Yes. Eh bana, mambo yalikuwa kama hivyo hapo.
Yes.
Mimi naitwa Janjize, nilikuwa na ndugu yangu hapa Hope Tiger TZ, trending za kibabe kutoka Afrika. Tumeishia hapo, tunaenda break fupi, tukirudi ni trending za kidunia, au sio bwana? Keep in touch.
Yes, tumerudi tena Hop Tiger TZ pamoja na Janjizi TZ kwenye segment ya mwisho kabisa, trending za kibabe katika anga za kidunia zaidi. Mi naanza na Taylor Swift. Taylor Swift yuko single sasa hivi bana.
Taylor Swift, oa. Single, single, single. Konde boy yo.
Ameachana na mtu wake. Yeah, ameenda katika uelekeo wa Harmonize. Ameachana na mtu wake ambaye walidumu kwenye uhusiano kwa zaidi ya miaka 6. Ila sasa hivi wameachana.
Bwana
So yuko single ndo, yani vyombo vikubwa liko wazi.
jimbo lipo wazi.
Vyombo vikubwa vya habari ndo vimeripoti hivyo.
Mshekhe upo single au upo mingo?
Mimi bado mtoto. Bado mtoto mbichi.
Au sio?
Bado najilinda hapa.
Kwa hapo mwisho wa siku mambo ya single.
Siku hizi kuna magonjwa, kuna ma UTI si manini.
Magonjwa ni mengi. Ya, bwana, katika engo ya dunia vitu ni vingi sana, lakini Nicki Minaj Anaimba lakini ana perform vizuri, ikiwa bado video zake ambazo ameperform katika show iliyopita, hiyo wanaita Hot 97 Summer Jam, bado zinaendelea kufanya vizuri akiwa ni aje ni aje pale, lakini kitu ambacho amekitangaza ni kwamba ametweet kule Twitter kule kwamba huenda na ambavyo inatafsirika ni hivyo kwamba anakuja na album mpya.
Yeah, Nick. Summer Jam.
Unajua bwana Nicki Minaj ameshatoa album kadhaa 2009, album ambayo alitoa pale inafahamika kama Beam Me Up. Umeona alikuwa amefanya vizuri sana, lakini alipokuja 2010 ile ilikuwa ni album lakini haijafanya vizuri. Alipokuja 2010 hapo ndo alikuja na chombo kingine ambacho kinaitwa Pink Friday. Bwana, kulikuwa kuna ngoma 13 mle ndani. Na nadhani nikasema pia moja ya album ambazo zimefanya vizuri sana, sababu hata ukiangalia stream zake kwenye mitandao ndio album ambayo imempeleka, ina stream zaidi ya milioni 3.4 kwenye mitandao tofauti, yani kidunia hiyo tunaongelea, ni kwa imefanya vizuri. Lakini moja ya nyimbo ambayo naikumbuka humo ndani inaitwa Last Chance, ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Lakini 2018 akaja na chuma kingine kinaitwa Queen, kina jumla ya nyimbo 18.
Yeah.
Oya bro, ndani mule kuna nyimbo moja inaitwa Bedi.
Sio poa. Sema
Sasa ukitaka kujua ubaya wa Nicki Minaj, hiyo Bedi, afu kaangalia video yake sasa ndio utakuja kujua kwamba unajua Nicki Minaj bwana sio kwamba anaimba tu, lakini unajua ana kitu ile anaita msambwanda.
yani kwenye video anatisha sana. Yani yule ni package moja kubwa sana kwa sababu anaimba, anachana kwenye video pia ni mnyama, yani ana vitu vingi.
Package ambayo Kwa mwisho wa siku tusubirie. So katika Twitter ambayo ameiweka ni kwamba ameiandika tu pale 10 alafu 23. Inaonekana hiyo album itatoka kama sikosei ni Oktoba hiyo mwezi wa 10, lakini hajaweka kabisa wazi, lakini kwa upeo ambao watu wameuchanganua itakuwa katika hivyo. So mimi ni mmoja wa watu ambao nawakubali sana muziki wa Nicki Minaj na anafanya vizuri sana. So tuendelee kusubiria tuone itakuwa katika engo gani na harakati zitakuwa bam bam.
Yeah.
Bwana, kuna jambo la kunyamanyama hapo.
Mimi nikiona vitu kama hivi nasema kwamba da, mbele wanajua sana kudeal na muziki. Yani sisi bado.
Just imagine mwezi wa 10 lakini kashaanza ku
Yeah, afu angalia pia ta lifespan ya mwanamuziki wa mbele na bongo. Nicki Minaj ana zaidi ya umri wa miaka 40.
Miaka 40 sasa hivi yani na
Sasa bongo hapa mzee, yani muziki wetu yani kwenye umri wa miaka 20 mpaka pale yani unakuwa umeshakata kabisa, yani ueleweki, hali mbaya.
30 na kitu fulani hivi
Yani ukifanikiwa kidogo utakuwa na kigari kimoja chini, lakini yani mbele wanaweza vipi?
mambo yanakuwa
Kwa nini bado mtu ana umri wa miaka 40? Mtu kama Beyonce ana umri mkubwa, Jay-Z ana miaka 50 na kitu, lakini bado yani akitoa ngoma mnashtuka.
mimi nadhani hapo tujifunze sana. Snoop Dogg.
Bongo tunafeli wapi yani? Unaona sisi tunafeli wapi bongo?
Bongo mwanangu, kwanza mimi nadhani investment, alafu tukubali pia kukosolewa ili tujifunze. Unajua bongo mtu kimwambia bwana sasa hivi umedrop ufanye vizuri, anaona kama unamkashifu kwamba vipi mimi mbona nipo kwenye game. Lakini ukija kufuatilia unaona kabisa kwa hata washauri ambao wanakaa na hawa watu inabidi muda mwingine wawaambie ukweli, bwana sasa hivi umefanya vizuri lakini sasa hivi umedrop. Ili uende huko inabidi tuinvest sana mambo ya huku, tunaweka mikakati, tunatafuta collab nyingi. Japokuwa watu wengine hawaamini katika collab, lakini collab ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakupeleka sana mbele, kwa sababu kwa mfano ukichukua mbele huku ukamleta huku ukamleta, kwa hata combination. Angalia kina Davido. Davido amefanya ngoma na Chris Brown bwana, ngoma imeenda. Ukiangalia sijui kina nani. Kwa hiyo unakuta hata mtu ambaye anakutambulisha duniani kuna wakati ambao unakuwa vizuri. So to invest, lakini pia mistari ambayo tunaiandika tuende na wakati ili mambo yawe vizuri zaidi.
Yes, na nadhani hatuna la ziada. Ni Top Tiger TZ, Janjiz TZ, tupo floor namba 1 hapa GSM Sports.
What up?
Ukitaka kujipatia t-shirts kali ambazo ni za michezo, lakini pia zipo ambazo sio za sports. Brand kubwa kabisa Anta, Adidas hapo unapata, Puma unapata kabisa.
Uhakika kabisa.
Yes, yani sehemu moja ya kinyama kabisa. Lakini pia tupo na miwani mikali kutoka
Yes, bwana, bila kusahau Clear Optics wametudhamini hapa katika miwani mikali kabisa hii hapa, au sio bwana, saa kali na vitu vingine kama hivyo. Tupo GSM Sports hapa kwa ajili ya vitu vya michezo na vitu vingine vizuri zaidi. Mimi naitwa Janjizi, nilikuwa na ndugu yangu Hope Tiger TZ. Tukutane kesho na muda wakati kama huu hapa. Orap.